Unakuta mtu, watu tunaabudu, kakaa na shangaa watu, dini imemloga. Hiko ndicho ambacho dini inaanza kufanya kwako. Dini inakufanya muogope Mungu. Kwa watu wakiona mruka, wanaruka namna hii, ruka juu, ruka juu, wana washangaa, dini imekuloga. Ndivyo ambavyo dini inaloga watu. Kwa uwepo wa Mungu ulitakiwa tu uiname hivi, usimame hivi. Lakini unaona mtu yule ambaye ana kitu kimekaa kwenye andiko, akija kwenye uwepo wa Mungu, kuna kitu kipo ndani yake. Hapa kipo, hata kama kiko mwilini, kipo ndani yake. Anacheza kuliko wote, anaruka kuliko wote, kwa sababu anajua huyu ndio mwenye uwezo kunipeleka kwenye ile picha ambayo naiona ndani. Mungu peke yake ni anaweza kunibeba hapa na kunipeleka kwenye picha ile nayoiona peke yake. Maana ya pili ya imani. Imani ni nguvu iliyoko ndani ya roho yako inayoweza kushikilia kile ilichokiona kwa eneo la Mungu hadi kimeonekana katika ulimwengu wa mwili. Imani ni nguvu iliyoko ndani ya roho yako inayoweza kushikilia kile ilichokiona kwa eneo la Mungu hadi kimeonekana kwenye ulimwengu wa mwilini. Ni nguvu iliyoko ndani ya roho yako inayoweza kushikilia kile ilichokiona kwenye neno la Mungu hadi kimeonekana kwenye ulimwengu wa mwilini. Haiachii nguvu iliyoshikilia. Ni nguvu iliyoko ndani ya roho ya mtu. Haipo mwilini, iko ndani ya roho ya mtu. Imani ya kimungu ni matokeo ya neno la Mungu kukaa ndani yako. Kwa sababu imani ya kimungu haizaliwi tu na mazingira. Imani ya kimungu inazaliwa na uwepo wa neno la Mungu ndani yako. Yohana sura ya 15 mstari wa 7, naomba niwasomee. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Umewakuta wale Wakristo wanakuambia hivi, na imani kabisa, na imani kabisa, alafu asomagi Biblia. That is so wrong. Yaani ni kosa kubwa ambalo Wakristo wengi wanalo. Huwezi kuwa na imani nje ya neno. Andika hiyo point. Huwezi kuwa na imani ya kimungu nje ya neno la Mungu. Narudia tena, huwezi kuwa na imani ya kimungu nje ya neno la Mungu. Inakuwa ni imani hewa kama iko nje ya neno. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, not otherwise. Wakristo, someni Biblia. Unaanzaje kusoma Biblia? Anza kusoma Biblia kuanzia Mwanzo sura ya kwanza. Endelea. Ukutana majina ya watu yasome tu. Ni Biblia, neno la Mungu. Kutana na fulani akamzaa fulani, useme ai, Biblia inachosha, fulani akamzaa fulani akamzaa fulani. Ah, bwana Na fulani akamzaa fulani, nimekaa hivyo kusikiliza majina ya watu hapa. Wewe asome tu, kuna shida gani kwani? Kuna ugumu gani? Wewe asome. Hii Biblia, hii kitabu cha ajabu ajabu kweli. Fulani akamzaa fulani. Roho Mtakatifu alirecommend yaandikwe haya. Kwa hiyo wewe endelea kuyasoma tu. Unaanzaje kusoma Biblia? Anza kuanzia mwanzo. Hapo mwanzo Mungu alizifanya mbingu na dunia. Anzia hapo hapo. Nifanyaje mchungaji? Shuka mpaka chini. Mpaka utakaposinzia ndio uishie hapo kwa siku hiyo. Ila neema Mungu itaongezeka kwako, kesho utaendelea. Hapo ndo unakutana na Wakristo ambao wana viakili vya ajabu ajabu. Ah, Mungu anaongeaje na watu? Msijidanganye. Ala? Biblia inajielezea vizuri kabisa ile mtu amekaa. Anaambia, Mungu haongei na watu, mnajitia moyo tu. Anza kusoma Mwanzo sura ya kwanza, shuka chini. Nenda, nenda tu, nenda tu, nenda tu. Sura ya pili, nenda, nenda. We nenda tu, nenda tu. Naomba niambie kitu kimoja. Sisi tulikuwa tunafanya hivi, unasoma tu neno, unasoma neno. Ukimaliza kusoma, bwana nimelisahau. Nilikuwa nasoma nini eti? Kama imewahi kupata hiyo. Mimi nipata mara nyingi. Yaani nimesoma, nimesoma, nimesoma. Nataka nikae sasa material yaje. Ni kama kitu kimekaa tu kimetulia. Hakuna kitu kinachokuja. Kumbe neno lina akili, neno sio ujinga, neno ni mtu. Ni Mungu, linasubiri hali itokee. Sasa unashangaa siku moja nimekaa hapa madhabahuni na automatic kitabu fulani mstari fulani unasema hivi na hivi. Alafu nasoma hivyo hivyo. Oh, kumbe lipo. Linafyetukaka kwenye mazingira fulani. Wewe nisome tu, lisome tu. Endelea tu kusoma.
Siku moja utashangaa hali fulani imekutokea, mazingira fulani yametokea, unatoa lenyewe mpa, unakuwa umeliongea lenyewe. Wewe some tu. Siku moja utashangaa boda boda imeanguka, imeruka juu, unashangaa mdomoni, sitakufa bali nitaishi. Tayari ndio huwezi kufa tena. Limetoka, litatoka tu siku moja. Likibanwa vizuri. Latoka tu. We soma tu, we soma Biblia. Hauna Biblia hii ya hard copy, chukua Biblia yako ya simu, soma. Soma, meditate. Soma, tafakari. Soma, tafakari. Soma, tulia. Soma, tulia. Alafu liache tulishuke ndani ya ndani ya ndani. Liache tulishuke. Lishuke, lishuke. Liache tu, liache. Siku moja litatokea tu. Haya. Mchungaji, mambo mengi ambayo nayasoma hayazungumzii vizuri uchumi wa Kahama. We soma tu. Mambo mengi hayazungumzii serikali kwa undani. We soma tu, we soma tu. Una huo uhakika, hujapata kwa ujumla, we soma tu. Nilikuwa nasikia kitu kimoja cha ajabu sana jana. Nilikuwa nasoma kitabu, nilikuwa namchekesha mke wangu. Kuna kijana mmoja alikuwa anahojiwa na Lester Sumrall. Ni mmoja wa baba zetu wa imani wa zamani kidogo, wa miaka 1930 na kitu kule. Lester Sumrall akawa na mmoja anamwambia, ni kijana mdogo anamwambia hivi, umewezaje kufufua wafu 12? Ni mhubiri. Imagine. Mshirika wa kanisa Yesu, akawa mhudumu, watu 12 alifufua. Na mimi pale nikawa mnyenyekevu, nikajifunza kitu. Akasema unashangaa mimi nimefufua watu 12. Kule Indonesia kuna watu wamefufua zaidi ya watu 100. Watu zaidi ya 100. Mtu kafufua watu zaidi ya 100, 100. Hawana vitabu, hawajarekodiwa popote. Akauliza, wewe mnafanyaje? Tunaenda kwa maiti. Tukienda kwa maiti tunamuuliza Mungu, amefikisha miaka 70? Hapana. Subiri, subiri kidogo. Subiri kidogo. Hawaneni kwa lugha wala ombi maombi marefu. Wanauliza swali la pili. Swali, ametimiza kusudi lake la kuwepo duniani? Hapana. Swali la tatu, kile ambacho amezaliwa kukifanya amekifanya? Hapana. Wanaiambia mauti kwa jina la Yesu, mwachie huyu mtu, mrudishe kwa jina la Yesu. Wakishaiambia vile, wanasema wanaiambia mara mbili tu. Wakishaiambia mara mbili, wanazunguka, wanaanza kuimba. Hiyo ni miaka 1930 na kitu kuelekea miaka 1940. Wanaanza kusifu. Wakimaliza kusifu hivi kwa muda mfupi, anaamka, ana join na wao, wanashikana mikono, wanaanza kumsifu Mungu. I say, jana nimekaa nikaacha kusoma kile kitabu, nikakiachia hapo hapo, nikatoka nikaja kanisani. Nikasema siwezi kusoma kitabu tena. Kwa urahisi huu. Akasema wanaanza kumsifu, hawaachi kusifu. Wanasema hivi, kitu ambacho mimi na kiliwahi kunisumbua. Mimi nimekuombea watu waliokufa watatu, waligoma mbele ya macho yangu. Mimi hapa, waliokufa watatu. Na Mungu anajua kiu yangu, atafuka tu. Mungu anajua. Siku moja nilimwombea mtu amekufa, nilimwombea mpaka mwili nikatoka na pepesuka hivi. Yaani mpaka nikatoka na kukosa mlango. Nguvu zote ziliishia pale. Maji mwilini, nguo imeloana maji. Wakati namwombea angalau alikuwa ni mlaini laini. Mpaka namaliza kumwombea ndo amekauka. Nikitoka nyumbani na nao nataka nile, ambia, lakini hajafufuka. Wa pili anakumbuka auntie. Auntie anakumbuka. Tumekaa namwombea mzima, nisaidieni. Wewe roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu, nisaidieni. Akakata roho mbele, nimemshikilia hivi. Nyie watu. Akamshika akafa. Akafa. Auntie ananiambia hivi amekufa, niambia hajafa. Auntie ananiambia amekufa. Ameshakufa tayari. Akafa. Nikamwachia kwenye godoro nikaenda nyumbani. Wakati naenda nyumbani nikaanza kujiona Ibrahim Amasi ametangulia mbele. Alafu mimi niko nyuma. Nikaona roho yangu inatoka sasa. Nikajiona sio mimi. Nikatembea, sijui nimekuwa mrefu. Mara sijui niko mbele zaidi ya mimi hapa nilipo. Nikawa na hangover fulani sijaielewa. Nilipofika nyumbani nikakaa kitandani, nikarudi tena kanisani. Amekufa. Nikarudi tena nyumbani. Nikawa confused. Mtu amekufa.
Mikononi kabisa mwa apostle. Mikononi mwa mchungaji kafa. Iliniuma. Nilipata shida, iliniuma sana. Vivyo hivyo. Sasa nasikia hawa wafanye vile, hapo baadaye wanamsifu Mungu, baadaye jamaa anaamka, boom, akishaamka wanaambia shika mkono, wanaendelea kumsifu Mungu pamoja, wanampa chakula, watu 100 plus kwa staili hiyo. Inueni imani. Mungu huyu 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 mmoja, huyu huyu mmoja, huyu huyu mmoja. Nakumbuka tulivyoishi sisi. Huyu Joel, huyu mdogo wangu, naye alikuwa na majanga majanga mengi sana. Mdogo wangu Joel alipata shida ya kukohoa. Wadogo zangu wanaweza kukumbuka, alipata shida ya kukohoa. Alikohoa siku moja, baada ya kuwa kama wiki tatu dawa zimegoma, akakohoa. Alivyokohoa hiyo siku akazima mpap, akaanguka. Pumzi kakata, kila kitu kakata. That second mama akatuita. Tulikemea ile roho in the matter of second. Joel alirudi. Sijui kama anakumbuka. Unakumbuka? Ah. In the matter of second, mpop, unakumbuka? Yes. Mpop akarudi. Yaani maana yake sana anafanya majaribio. Ngoja ni watest kidogo, nikimchukua watasemaje? Ngoja kidogo, ngoja, kama wanamaanisha, ngoja nijaribu kumchukua. Hata nimchukue kidogo tu hatua kamoja kidogo. Sijamchukua sana ila nimchukue kidogo nione kama watasemaje. Je, watamkimbiza hospitalini? Kwa sema akamchukua kidogo. Akamchukua kidogo. Tukamfuata. Tulikuwa tujaokoka ile tulikuwa tunajua kuna jina la Yesu. Fyetua mtu na jina la Yesu. Jamaa akarudi na akaacha kukohoa hapo hapo. Kwa sana akanachukua kidogo. Akichukua kidogo, haraka, haraka kwa daktari, haraka. Anachukua kidogo zaidi. Kimbia kimbia, ita barabara, anachukua tena kidogo zaidi. Kwa hiyo nashangaa mnafika hospitalini kafika hatua namba 5. Daktari anaanza kupush moyo. Ah, ameshakwenda. Yesu alisemaje? Pozeni wagonjwa. Alafu inayofuata mama mmoja Nigeria. Na mambo yanawajenga eh? Au niache tu. Haya mambo yanawajenga eh? Mama mmoja Nigeria, mtoto akafa. Hospitali ya kwanza amekufa, hospitali ya pili amekufa, hospitali ya tatu amekufa. Akarudi nyumbani. Akamuongelesha yule mtoto mpaka aliposinzia akalala. Almost usiku wote anamuongelesha tu. Anamuongelesha hivi. Alipopata usingizi akiwa amechoka, wakaamka wote na mtoto. Maanake yamkini alilala kwenye saa 11, lakini Mungu alimwambia pumzika, nifanye ya kwangu. Umefanya ya kwako mengi sana. Acha nifanye ya kwangu, umechoka sana. Ameongea usiku wote. Yaani mistari yote ambayo anaikumbuka kanisani, aliongea siku hiyo kwa mtoto. Yote. Amepitia usingizi na mtoto ameamka, wote wazima. Ndo akafuka. Daktari wa kwanza anambia huyu hapa. Kwa imani wanawake walipokea wafu wao. Wafufuliwa. Nya watu wa Mungu, nisikilize, nitakufundisha baadhi ya vitu hapa ambavyo vitakusaidia. Yohana sura ile ya 15 umeona mstari wa 7. Na mimi kuna mtu anajengeka eh? Ninyi mkaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Haya, imani yenye matokeo, jambo la kwanza. Anza kuandika. Imani yenye matokeo, jambo la kwanza, ina mamlaka ya mwisho kwa eneo la Mungu. Na mamlaka ya mwisho kwa eneo la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, usije ukalisahau. Imani yenye matokeo ina mamlaka ya mwisho kwenye neno la Mungu. Ina mamlaka ya mwisho kwa neno la Mungu. Ina mamlaka ya mwisho kwenye neno la Mungu. Warumi sura ya 3 mstari wa 3 na 4. Warumi sura ya 3 mstari wa 3 na 4. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kutaubadili uaminifu wa Mungu?
Angalia, kutokuamini kwa mtu mwingine kunaweza kubadili uaminifu wa Mungu. Yaani ile hali ya kusema kwamba mimi niliwahi kumwombea fulani lakini haikutokea. Je, kunaweza kubadilisha uaminifu wa Mungu? La hasha. Biblia inasema hasha, mstari wa 4, Mungu aonekane kuwa ni amini. Maana yake Mungu aonekane kuwa ni kweli, ya kwamba ulifeli wewe, hakufeli yeye. Na kila mtu mwongo. Yaani maana yake nini? Nisaidie, nisikize kwa makini, nisaidie kunisikiliza. Anaposema na kila mtu mwongo, maana yake ile aliyesema kwamba na mimi niliomba haikutokea, nilimwombea mwanangu haikutokea, yaani ugonjwa pamoja na maombi yote haikutokea, mwongo. Imesema na kila mtu mwongo, Mungu ajulikane kuwa ni amini. Yaani huo ugonjwa huo, ulinipitia pitia almost niue, lakini Mungu ni mwema, nilipona. Mwongo. Hata kama alipona. Watu wa imani hawaongeagi hizo lugha. Yeyote ambaye anakuonyesha excuse ya kwamba haikutokea ni mwongo. Na kila mtu mwongo. Kama ilivyoandikwa, na ujulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Maanake Mungu hawezi kufeli na hawezi kufelisha wewe. Luka sura ya 5 mstari wa 5 ina mamlaka ya mwisho kwenye neno. Yaani mtu akikwambia propaganda zake zote, unabaki kwenye kile ambacho Mungu amekisema. That's very important and that is faith. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema Simeon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako. Ina mamlaka ya mwisho kwa neno. Lile neno ambalo Bwana Yesu amelisema ndio mamlaka ya mwisho kwa huyo mtu. Imani na mamlaka ya mwisho kwa neno la Mungu. Imani na mamlaka ya mwisho sio kwenye sayansi, kwenye neno la Mungu. Imani na mamlaka ya mwisho kwa neno la Mungu. Linasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 na wa 10. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 na wa 10. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Cheki hapo, akatoka asijue aendako. Hata kama una uhakika na nini kitatokea kesho, lakini uhakika wako unaojenga kwenye neno. Akatoka asijue aendako. Mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Maana yake imani ni kuwa na ujasiri na ile toka katika nchi ya baba yako. So imani ni kuwa na mamlaka ya mwisho kwenye neno. Neno la Mungu lisipokuwa na mamlaka ya mwisho kwa maisha yako, hujawahi kuwa na imani bado. Ina mamlaka ya mwisho kwenye neno. Jambo la pili, ina picha kubwa sana ya mwisho wa utukufu. Ina picha kubwa sana ya mwisho wa utukufu, lakini waamini katika mwanzo mdogo. Ina picha kubwa sana ya mwisho wa utukufu, lakini waamini katika mwanzo mdogo. Ina picha kubwa sana ya mwisho wa utukufu, lakini waamini katika mwanzo mdogo. Ina picha kubwa sana ya mwisho wa utukufu, lakini waamini katika mwanzo mdogo. Hii ni imani. Imekaa kwa staili gani? Kwa mfano, Eliya ameenda kuomba, na alivyoomba akaja mtumishi wake akamwambia hakuna kimetokea, lakini alikuwa na picha ya mwisho. Akaenda kuomba tena, alivyorudi akaambia kuna kitu kinatokea, hamna kinachotokea. Kuna picha naye. Akaenda kuomba tena mara nyingine, kuna kitu kinatokea, hakuna kinachotokea. Akaenda kuomba tena. Ndio Biblia inasema kwamba aliomba kwa bidii. Akaenda kuomba tena. Baadaye mtumishi wake akamwambia, ninaona wingu kama mkono. Can you imagine? Naona wingu kama mkono. Mkono wa mwanadamu, ile wingu ni la namna gani? Ni dogo sana. Ni mwanzo mdogo, ni kawingu kadogo sana, dogo sana. Akamwambia, nenda kamwambie Ahabu, Mvua nyingi inakuja, akimbia aondoke, awai haraka sana mjini, mvua inakuja. Mvua inatokea wapi kwenye kawingu kama mkono? Kwa sababu najua ili mvua inyeshe lazima mawingu yatande, si ni sawa eh? Lazima mawingu yatande, lazima mawingu yajae, lazima jua liondolewe. Lakini aka ni kawingu kadogo kama mkono, kadogo sana, akawezi kushawisha kwamba kuna mvua. Na akamwambia hivi, kimbia haraka sana. That is faith. Inaona mwisho wa utukufu, lakini inaubeba ule mwanzo mdogo, haiudharau mwanzo mdogo. Hiyo ni mtu mwenye imani, ni mtu ambaye anakuambia mchungaji, naiona bakery, lakini anaanza kuuza mandazi. That is faith. Imani sio kukaa chini. Mtu mmoja akasema kwamba imani haifanyi kazi na idleness. Faith does not have any business with idleness. Yaani manake imani haifanyi kazi na mtu ambaye amejikalisha tu na kitu cha kufanya. No, kwa sababu imani huamini mwanzo mdogo. Anaona mwisho mkubwa wa utukufu, lakini anaanza kuchukua hatua ndogo ndogo. Zile hatua ndogo ndizo ambazo zinazaa mwisho mkubwa wenye utukufu. Kwa maanake imani japo huamini katika mwisho wa utukufu, lakini huanza katika hatua ndogo ndogo. Yes. Unaweza kujifunza hata kwetu. Tunaomba, tunamtafuta Mungu kwa bidii, lakini tulikuwa na hela ndogo tu. Hapa hivi kumalizia hapa tu just inakimbilia kwenye milioni 3 4. 3 inaelekea kwenye 4. So tumeanza. Hela iliyokopa nikaambia hivi, ita vijana, shusha kisuguu, weka pale. Alafu chukua hela iliyopo tu ilikuwa sio 400,000, weka moram, alafu tukamwita fundi akazungushia matofali. Just that. Tukaanzia pale. Imani ni kweli naona mwisho mkubwa wenye utukufu, lakini naanza na hatua iliyopo. Na kile kidogo ambacho inacho, wewe naanza nacho. That is faith. Imani sio kukaa na kusubiri kitu fulani kinakuja kwa utukufu mkubwa. Hapana, imani huanzia kwenye kitu kidogo. Tukaanza hivyo hivyo, tukaendelea mpaka tumefikia hapo, tumemaliza. Ukikaa ukasema kwamba ngoja nisubiri ukamilifu wa jambo lijikusanye vizuri ndo nifanye, huwezi kupata matokeo. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Tutasoma kwa pamoja. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Hiyo ndio imani yenye matokeo. Ina picha kubwa sana ya mwisho wa utukufu, lakini huamini katika mwanzo mdogo. Humble beginning tunaita. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Ukimwangalia William Colgate ambaye ametupa sasa hivi ameweka dawa duniani ambayo imekuwa brand haijawahi kuondoka. Yaani toka miaka 1800. Jamani tuwaze. Toka miaka 1800 William Colgate, toka Mungu ampe wazo, alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni. Zamani walikuwa waiti dawa ya meno, walikuwa wanaita sabuni ya meno. Walikuwa wanafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni. Kwa William Colgate wakati yuko pale wanatengeneza sabuni za wanadamu, ndo akapata wazo miaka hiyo. Vipi kama sina zamani, simekumbuka zamani tulichokuwa tunakifanya. Nyinyi mnakumbuka vizuri, tulikuwa tuna swaki kwa vitu gani? Miti. Kwa miti unaitafuna kwanza, unaitafuna, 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 baadaye unaanza. Unajisikia ufahari kabisa. Ila miaka inatembea jamani. Nakumbuka hiyo miaka kabisa, unachukua kamswaki kale kama mti katamu, ukishamaliza kuswaki unakachomeka kwenye mti, kwenye paa pembeni, au unakaweka kwenye ukuta hivi unakachomeka hivi. Kesho tena unakachukua, unang'ata sehemu ya jana, unaitafuna tafuna hiyo sehemu, alafu ndo na lakini kabisa unakuwa unajisikia ufahari, anabeba limti likubwa, unamuona yuko hivi. Yaani kana kwamba amefika duniani yani. Maisha yanabadilika sana bwana. Unakumbuka hiyo miaka. Sasa wao 1800 unaweza kufikiria ilikuwaje sasa? Ilikuwa hakuna kabisa hivyo vitu. Ndo akapata wazo akiwa anafanya kazi kwenye iko kiwanda cha sabuni. Akapata wazo sio dawa ya meno, akapata wazo la kutengeneza sabuni ya nini? Ya meno. Akaliheshimu hilo wazo, akalifanyia kazi. Ndo kwa mara ya kwanza akaanza kutengeneza Colgate, sio dawa ya meno, sabuni ya meno. Ndio ikaendelea mpaka sasa hivi, pendekezo la madaktari duniani Colgate. Ni pendekezo la madaktari duniani Colgate. Ila angedharau mwanzo mdogo, Asingekuwa na mwisho huo utukufu. 1800 mzee, mpaka sasa hivi 2023 dawa ni brand namba moja, ni pendekezo la madaktari. Tukiacha ule upande wa William Colgate wa kutoa zaka 90%. Colgate alikuwa anatoa zaka 90%. Alikuwa anabaki na 10 tu. Sasa hiyo usifanye alafu kaya kunifuata nyumbani kwangu. Hiyo mwache. Unaweza kwanza na 10 na wazo. Alianza. Unajua ilikuwa hivi, alivyoanza kutengeneza nani anabarikiwa? Unajengwa vizuri? Aya, alivyopata wazo la kutengeneza sabuni ya meno, mtu mmoja akamwambia hivi, bwana, kwenye Biblia kuna kitu cha kutoa zaka. Hiyo zaka inaweza kusaidia kusustain kiwanda chako kikadumu. Ndio. I said, hebu nionyeshe imeandikwa wapi? Kafungua maandiko kaikuta. Alivyoikuta, alivyoanza kiwanda chake, mapato yote akaanza kuwatolea zaka. Akaona ina tiki. Akaona ina tiki. Akaona sio tu kwamba anafanikiwa lakini anakuwa stable. Unajua, hatuzungumzii tu mafanikio, tunazungumzia mafanikio imara yenye misingi iliyoenda ndani. So akaanza kuona matokeo. Baadaye akaona hii kitu inalipa mno, akaanza kutoa 20. Alitoa 20 ndo kwanza yuko established. Akasema hii kitu mbona inalipa sana? Akatoa 30. Akaenda kufanya. Leo akatoa 40. Leo akaenda 50. Anasema alipofika 90, naomba niwape siri ya muhimu sana kwa habari ya William Colgate. Alipofika 90% kutoa, anasema hivi, kwenye miaka yao Michael, hapakuwa na hela ambayo ilikuwa inasema hapa duniani ambayo hakuwa nayo. Kwa akasema hivi, akaenda kwenye account akiangalia, sema hizi hela zimetoka wapi? Anakosa mahali zilizotoka. Maana yake mbingu zilikuwa zinamuingizia hela zake. Akafika level anasema recommendation yake ya mwisho wakati anaondoka duniani. Anasema hapakuwa na hela aliyokuwa anahitaji hapa duniani ambayo alikosa kwenye account. He was so rich. Unaambiwa William Colgate alikuwa akipita mahali akiangalia kanisa limejengwa limechokachoka, anasimama pale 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 pale, haondoki, anahakikisha jengo jipya limejengwa na anaendelea na safari. William Colgate anasema ndio mtu Marekani aliyejenga makanisa mengi sana Marekani. Alikuwa kila akifika mahali anamtafuta mchungaji, anampa fedha nyingi angalau za miezi mitatu za matumizi na familia yake, alafu anajenga jengo naondoka. Ndio alikuwa maisha yake. Anasema akirudi kwenye account, amekuwa ameifuta ile account, akirudi kwenye account ina hela nyingi sana. Anajiuliza maswali, zimetoka wapi? Yaani maana yake ni fedha ambazo hazizalishwi na kiwanda chake. Sikiza kwa makini. Iko hivi, zile fedha ni fedha nyingi kuliko mapato aliyohesabu ya mwezi husika. Kama alihesabu bilioni 2, anakuta bilioni kama 5 6. Ni nchi ya fedha ambazo alizizalisha. Ndio maana akasema kwamba hakuna fedha nilikuwa nahitaji ambayo sikuipata. That is faith. Aliheshimu mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo akaenda nao, akaheshimu hilo wazo, akaanza kufanya kile kitu, hakuacha, akaendelea, akaendelea. Leo ni brand. Watu wangapi kanisani? Mungu amekuamini, umeanza kutengeneza sabuni, angalau zinauzwa na zinanunuliwa na watu wanne, angalau ukainazo watu wanne wananunua zile sabuni. Sema wateja ni wachache. Nenda kauliza ambao wako sasa hivi juu, unafikiri walikuwa na wateja wengi? Hiyo ni imani. Inaona kabisa kuna mwisho wa utukufu. Inakiona kiwanda, inasema nikisubiri kiwanda kita kutokea, acha nianze na sabuni. Anaanza kutengeneza sabuni, mara anaenda kwenye lita 5, mara anaenda, anapiga hatua, anaenda. Ameanza sabuni ya unga, lakini ana improve kila siku. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Uamini katika mwanzo mdogo, japo una picha kubwa. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Ujapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Zekaria sura 4 mstari wa 10. Zekaria sura 4 mstari wa 10. Zekaria sura 4 mstari wa 10. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kiingereza nasema don't despise the days of humble beginning. Inakukataza kudharau mianzo midogo. Mwangalie jirani yako, mwambie usidharau mwanzo mdogo.
Mwambie tena kwa ujasiri, usidharau mwanzo mdogo. Yeah. Nasema maana nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Luka sura ya 13 mstari wa 19. Hiyo tutaisoma kwa pamoja hii. Ni ya muhimu sana. Luka 13 mstari wa 19. Luka 13 mstari wa 19. Luka 13 mstari wa 19. Na tuna chap chap. Luka 13 mstari wa 19. La mashanda ingrosisa paradea. Haya, taanza kusoma mstari wa 18. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea, ikamea. Ilitupa ikiwa mbegu, ilitupa ikiwa mbegu, lakini ikamea ikawa mti. Biblia inasema ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Sasa Kiingereza inasema hivi, inasema vizuri zaidi. It is like a grain of mustard seed which a man took and cast into his garden, and it grew. Naomba nisikize kwa makini. It grew and waxed a greater tree. And waxed a greater tree. Manake ikaendelea kukua, ikawa mti mkubwa sana. Waxed a greater tree. Mpaka ndege wa angani wakaanza kutoa kwenye ile mti. Manake inaanza, imani inaweza kuanza ni kama ndogo, lakini inakuwa. Ndio maana lazima uwe na imani inayokuwa, ever increase grace, nani faith. Kuza imani kila siku kwa kuweka na kuweka neno na kuweka neno na kuweka na kuweka neno, ikue na kukua na kukua. Wakati Yesu anasema kwamba mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, inatupa dhana ya imani kama mbegu. Weka imani yako kama mbegu, acha ikue na kukua, iweke maji, ipe neno, ipe neno, ipe neno, ikue na kukua na kukua mpaka imekupa matokeo uliokuwa unayataka. Yesu ni Bwana. Tatu, imani yenye matokeo haina tabia ya kumlalamikia Mungu. Haina tabia ya kumlalamikia Mungu. Haina mashaka na Mungu, haina tabia ya kumlalamikia Mungu. Lakini humkemea adui na kuiondoa sehemu ya adui kwenye maisha yake. That's all this faith can do. Hii imani inachofanya ni kudili na adui, haihangaiki na Mungu, kwa sababu Mungu hajulikani kuwa ni amini. Mungu ni kweli. Mungu sio mashaka. Mungu ni kweli. Kwa hiyo imani haimlalamikiagi Mungu, inamtafutaga adui alipo, inamtoa. Inajua Mungu analeta matokeo tu. Mchezoni wa shetani. Halo, hiyo ni imani. Naomba niwape mfano mrahisi sana. Haya, naomba watu watatu. Ni mfano tu unaweza kuwasaidia. Naomba watu watatu. Naomba kwamba Emma, naomba na Jose, naomba kidogo. Siku moja Kenneth Hagin kuna kitu fulani kilimtokea. Simameni hapo mniangalie mimi. Yes, simama hivi. Haya, wewe kanyo. Sima, mkae hivyo. Exactly. So, ime mkaa pembeni kidogo. Kata pembeni. Haya. Kenneth Hagin yuko na Bwana Yesu anaongea. Wanakomba zetu wanaongea, wanaongea, wanaongea. Na Kenneth Hagin wanaongea na Bwana Yesu, wanaongea na Bwana Yesu. Ghafla, hebu ima njoo hapa anza kurukaruka. Fanya kama unacheza cheza namna hii. Hivyo. Kakatokea kapepo. Njoo njoo sogea mbele. Sio wewe sasa. Wewe unarukaruka tu hivyo. Kwa hiyo Yesu anaendelea kuongea tu. Yesu anaendelea kuongea. Alafu kule Kenneth Hagin ndo ana kapepo kana vipi vipi? Kanapiga makelele. Hivyo kamekaa katikati. Ila Yesu anaendelea kuongea. Tuseme mimi ndo Yesu, yule ndo Kenneth Hagin. Alafu huyu ni Emma. Ila ndo anatoa tu mfano. So Yesu anaendelea kuongea, anaendelea kuongea, anaendelea kuongea, anaendelea kuongea. Kenneth Hagin analalamika kule, anapata shida. Mkakae sasa nitoe mfano mrahisi kwenu. Baadaye alivyokuja akamuuliza, ulikuwa unaongea na yule pepo alikuwa amekaa pale, alikuwa ananifanya mimi nisiongee. Yesu akamwambia hivi, sio kazi yangu kutoa pepo, sio kazi yangu kukemea pepo, sio kazi yangu kufukuza pepo, kazi yangu ni kuongea. Kazi yangu ni kuongea, kazi yako ni kumnyamazisha pepo. Kwa imani ya kweli haimlalamikii Yesu, inamtoa pepo alafu inaendelea kumsikia Yesu. Imani ya kweli haidili na Yesu na kwanza sema hivi na hivi. No, imani ya kweli inajua Yesu ni kweli.
Inadili na shetani anajaribu kuweka uongo katikati. Kwa Yesu akamwambia, ulipaswa kumkemea huyo pepo nisikie vizuri. Yes. Haya. Yakobo sura 4 mstari wa 7. Basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa imani ya kweli umpinga shetani anakimbia, inamuondolea nafasi yake. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. That's very simple. Umefika mahali kama kahofu kanakujia, rebuke that fear, ikemee hiyo hofu, baki mwenyewe. Mwambie nafanya, nakuwa, naenda kwa jina la Yesu. That's all about. Imani ya kweli umeondoa shetani na kuondoa mahali pake. Haimlalamiki Mungu. Tuna jambo linalofuata. Haya ni mambo ya kuyazingatia. Ukiyazingatia unatoka. Imani ya kweli hujaribiwa. 4, imani ya kweli hujaribiwa. Ukimaliza kuamini, hatua inayofuata ni kujaribiwa. Ukikimbia kujaribiwa maana yake hukuamini. Kwa sababu imani ya kweli hujaribiwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. That's very powerful. Imani na thawabu kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Ukishaamini lazima ujaribiwe. Yes. Kila aliyeamini kwa usahihi alijaribiwa. Wakati wa kujaribiwa ukifika, usitoke nje ya mstari. Ni utukufu umekaribia kwa maisha yako. Imani ya kweli hujaribiwa. Luka sura ya 22 mstari wa 31 hadi ule mstari wa 32. Akasema, Simioni, Simioni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Imani ya kweli hujaribiwa, na inapojaribiwa ndio husimama vizuri zaidi. Yaani shetani akimwambia kitu huwezi kukifanya, ndo anakifanya. Yaani ndo asubuhi akiamka anaanza kukifanya. Ndo anakifanya. Imani ya kweli ina tabia ya kuwa kama kichaa fulani. Yaani ukimwambia kwamba hawezi, biashara yako haiwezi kustawi kwenye mtaa huu, ndio anafanya. Yaani ndio imani ya kweli inajua kujaribiwa, inajua maneno ya upinzani, inajua kwamba hapa huwezi kutoboa, hii ardhi hauwezi kulima. Unapomaliza kuongea hivi, kesho unamkuta ndo analima. Imani ya kweli hujaribiwa. Imani ya kweli umeanza kuchimbua visima, ukichimbua unanyang'anywa. Chimbua unanyang'anywa. Unachimbua kingine cha pili unanyang'anywa. Unakata tamaa. Sasa tukimuondoa na hiki zitakuwa na watu namna gani? Tumemnyang'anya hiki, tumemnyang'anya, tumwachie. Hiyo ndio imani ya kweli. Inajua kujaribiwa. Umetoka ibadani hapa, unafika nyumbani, ndio kwanza umetukanwa. Imani ya kweli inajua kujaribiwa. Haitoki nje ya mstari. Ukimaliza kumtukana akwambia asante, samahani mume wangu. Inajua kujaribiwa. Aanze kujiuliza maswali, mimi nifikiri nimebeba uwepo wa Mungu, nikifika nyumbani dunia yote nyamaze kimya. Fika nyumbani mume wangu anyamaze kimya, mdomo wake mzito. Lakini nimefika ndo kwanza amenitukana, ndo kwanza amenipiga ngumi. Anaacha kuja kanisani Jumapili inayofuata. Imani ya kweli ufanyaje? Ujaribiwa. Imani ya kweli ujaribiwa. Oh my good God. Hebu mwambie jirani yako, imani ya kweli utikiswa. Sema utingishwa. Yes. Imani ya kweli nakwambia mwezi unaofuata lazima uongeze frame ya pili. Alafu huo mwezi ndo kwanza mapato yanafanyaje? Yanashuka. Ay, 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 ukiona hivyo ndo anza. Anza, yani ndo unapaswa kuanza tena, anza kwa herufi kubwa. Uliweka mpango ya kwamba mwezi unaofuata, miezi mitatu inayofuata ndio nitakuwa nimefungua frame ya pili. Hii ni kama inatosha. Tafungua hii biashara mtaa mwingine. Ndio mapato yakashuka, ndio kwanza hali ikawa mbaya. Ndio unapaswa kwenda kulipia chumba. Unapaswa kulipia chumba huo mtaa. Imani ya kweli na kichaa fulani hivi. Yaani ukibana ndio inajitanua. Ala kusha libraham. Unajisikia upako wa Roho Mtakatifu eh? Kuna mtu mahali hapo uko tayari kupokea nguvu za Mungu. Ngoja kidogo. Kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuzaa. Imani ya kweli ukiitesa inazaa zaidi. Ukitaka ikupe matokeo, imani ya kweli itese. Ukiitesa ndio inajistretch. Imani ya kweli.
Niifanishe imani ya kweli na nini? Niifanishe na nini? Makarabasota ingrosisabara. Kadiri ambapo unaitesa inazidi kustawi. Ukiambia kwamba ndo kwanza mapato yamepungua, tena hata hela unaikosa, utakosa hata hela ya kulipia hivi na hivi na hivi. Nisikilize kwa makini, ondoka, anza kufanya. Tena fika, kama uweze kulipia miezi miwili, lipia mwezi mmoja, anza. Hiyo ndio imani ya kweli, hainaga mpango B, inatosheka na A. Mpango wangu ni huu. Ya, unajua huu mtaa uko hivi na hivi na hivi. Nani aliniambia? Mungu aliniambia.